Anaweza kupatikana mtu huyo hapa mama? Nikasema anaweza kupatikana. Naomba unisubiri hapo nje unipeleke nimuone mama yangu. Sasa nikajua mambo yameharibika sasa. Sasa si ningeiacha hii barua nyumbani? Mambo sasa yameharibika. Nikakaa nje dakika 10 wapendwa, hazikufika. Nikamwona afisa usalama anatoka na ufunguo wa gari. Halafu ananiambia, mwinjilisti, njoo twende nimuone huyu aliyekuandikia hii barua. Wapendwa, nikaanza kuomba kimoyomoyo sala isiyoisha. Sasa nilipokuwa nimepanga, nilikuwa naishi na mwenye nyumba. Na huyo mwenye nyumba alikuwa na watoto mapacha. Kikwetu watoto mapacha wanaitwa Kurwa na Doto. Huyu mzee naye alikuwa na watoto mapacha. Na mimi bahati njema, wakati naanza kusoma form 1, Mungu akanipa mapacha. Na mimi nikawa na Kurwa na nani? Na Doto. Sasa nilipokuwa naishi pale, wale watoto wa nyumba ile wakanipenda kama baba, maana na mimi nyumbani nina Kurwa na nani? Na Doto, na wao ni Kurwa na nani? Na Doto. Na nilijitambulisha hivyo na wao wakanifahamu hivyo. Sasa sikiliza, wakati naenda shule nilimwambia Mungu, sitaacha kukutumikia, sitaacha programu zote za kanisa pamoja na kwenda kusoma shule. Mkutano ukaalikwa, mkutano mkuu Mwanza, Nganza Sekondari, wa wanafunzi, na mimi ndiye mwenyekiti wa wanafunzi wa chama cha ASA. Nikaalikwa kwenda. Ninapoenda ninadaiwa kodi ya miezi 3, sijalipa. Yule baba na yule mama wa nyumba ile tuliishi nao vizuri sana wakati mwalimu tunaishi naye. Maana mwalimu ndio alikuwa analipia chumba, mimi ninalala tu. Analipia chumba, mimi nalala tu. Sasa ameondoka, amehama, nimebaki peke yangu. Ninapaswa kulipia na uwezo wa kulipia sina. Nikasumbuliwa na hilo deni, nikasumbuliwa na hilo deni. Mwisho siku ninaondoka, nikawaaga, ninaondoka kwenda Mwanza. Sasa ninapowaaga naondoka kwenda Mwanza hadi kwenye mkutano tena wa wiki nzima. Huyu mzee haelewi na huyu baba haelewi. Baba Kurwa, mama Kurwa hawaelewi. Wanasema anawezaje kwenda kwenye mkutano wa wiki nzima halafu anashindwa kulipa kodi yetu ya nyumba? Inawezekanaje? Huyu huenda anajifanya. Sasa cha kufanya tumwandikie barua. Nikaandikiwa barua. Akatumwa Kurwa kuniletea barua. Baba, nimepewa na baba barua. Na ninaisoma barua, nimemaliza kunywa chai, ninajiandaa niende kwenye mkutano wa ASA. Barua inasema, mwinjilisti, chagua jambo moja kati ya mambo mawili. Jambo la kwanza, kuacha chumba wazi kuanzia leo. Jambo la pili, kulipa hela yetu leo kabla hujaenda Mwanza. Barua nikaletewa. Mwenyekiti, hebu piga picha. Na nimevaa tayari, najiandaa kwenda Mwanza. Na Mwanza ninaenda kwa nauli ya wanaasa, wanafunzi wanachanga changa, tulikuwa tunachanga changa, tunapata nauli ya kuwawezesha viongozi. Mimi sina hela. Nilipoisoma hiyo barua, nikaingia kwa chumba. Nilikuwa kwenye mlango, nikaingia kwa chumba, nikapiga magoti, nikamwambia Mungu, unajua kwa nini nasoma? Na mimi sikupanga kusoma katika maisha yangu, ila wewe kupitia watu wako wamenishauri nisome. Na sasa nadaiwa ada. Na sasa nakwenda kwa mkutano wa neno lako. Hiki chumba ninakiweka mikononi mwako. Ukipenda kiende, ninapoenda Mwanza acha kiende. Ukipenda kibaki, kitabaki. Kinabakije mimi sielewi. Wewe Mungu unajua. Wapendwa, nikaondoka nikapanda gari kwenda Mwanza. Nilipofika Mwanza, wakati wa president wa Wa South Nyanza Conference alikuwa Pastor Gadi. Mkurugenzi wa elimu alikuwa Pastor Robert Tubango. Nikawasimulia habari hiyo na wanafunzi wenzangu, tukaingia katika maombi. Ninazungumzia kipengele namba 1 cha Nehemia kwamba alikuwa mtu wa maombi. Ukitaka kutulia nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yako, tulia kwa maombi. Haleluya. Tulia miguuni mwa Yesu, utauona uzuri wa Bwana. Nifupishe, wakaomba, tukaomba, baadaye tukaendelea na mikutano. Wiki ikamalizika, nikarudi Magu. Ninaporudi Magu, jambo la kushangaza ni hili. Ninapopiga hodi, nimefika pale, maana funguo za chumba nilikuwa nawaachia. Nilikuwa siwezi kusafiri na funguo. Nikafika kwanza, nikaona, nikashangaa sura za watoto zimebadilika. Ile furaha ya kunipokea kama Baba Kulwa na Baba Doto haipo tena. Wananisalimia shikamoo baba, lakini sura zingine. Kumbe wameambiwa huyu mwinjilisti hatutaki akae hapa, inabidi ahame. Sasa sikiliza, ukikaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yako utauona uzuri wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nikapewa funguo, nikafungua, nikitegemea lolote laweza kufanyika. Nikamshukuru Mungu kupata funguo, nikalala. Lakini usiku huo nikamwambia Yesu, nimefunguliwa chumba, nimelala. Kinachofuata ni nini? Sina hela. Kulipopambazuka asubuhi, nikaamua kwenda kwa ofisi ya afisa usalama wa taifa wa wilaya. Nilikuwa ninamfahamu, tuliwahi kukaa naye Kwimba, lakini baadaye akahamishiwa Magu. Nikaamua kwenda kwake kumweleza hiyo shida iliyonipata na kumuomba msaada ikiwezekana anisaidie. Nikafika ofisini kwake, PS wake akanikaribisha, nikajitambulisha, nikamwambia naomba kukutana na afisa usalama wa taifa. Nikaenda kumuona afisa usalama wa taifa. Nilipomuona afisa usalama wa taifa, nikamwambia nimekuja kuomba msaada, kama una hela kidogo unisaidie, kama huna hela ninajua wakati mwingine huwa unaenda Kwimba. Alikuwa anajenga kule Kwimba, maana alihamishwa lakini aliacha anajenga. Kama utapata nafasi ya kwenda Kwimba wiki hii, naomba unipe lifti niende Kwimba nikatafute hela. Akaniuliza, mwinjilisti, una shida gani? Una tatizo gani? Nikamwambia nimeandikiwa barua ya ajabu ambayo imenifanya nisiwe na amani. Na unajua afisa usalama wa taifa anashughulika na watu. Simseme amina jamani. Akaniuliza, hiyo barua umekuja nayo unayo? Nikasema ndio. Naomba nione. Nikaitoa kwenye mfuko nikampatia pale mezani. Akaisoma, akaisoma, akaisoma. Baada ya kumaliza kusoma akaniuliza swali, huyu mtu aliyeandika barua hii anapatikana? Sasa nikaona nimeleta tena shida tena. Yaani mimi nimekuja kutafuta msaada. Sasa shida tena imeanza tena. Huyu mtu anaweza kupatikana? Hii barua, akaanza kugomba. Hii barua sio ya kumwandikia mwanafunzi, hii barua. Anaweza kupatikana mtu huyo hapa mama? Nikasema anaweza kupatikana. Naomba unisubiri hapo nje unipeleke nimuone mama yangu. Sasa nikajua mambo yameharibika sasa. Sasa si ningeiacha hii barua nyumbani? Mambo sasa yameharibika. Nikakaa nje dakika 10 wapendwa, hazikufika. Nikamwona afisa usalama anatoka na ufunguo wa gari. Halafu ananiambia, mwinjilisti, njoo twende nimuone huyu aliyekuandikia hii barua. Wapendwa, nikaanza kuomba kimoyomoyo sala isiyoisha. Ninamwambia Mungu, sijui ni kwa nini uliruhusu niseme haya kwa mtu huyu, maana huyu ni afisa usalama wa taifa. Kawasha gari, kaniambia kaa hapa. Mimi ndio nikawa bosi, yeye ananiendesha. Semeni amina. Unacheza na Mungu bwana, yaani huyu Mungu ni wa ajabu. Akaanza kuendesha. Endesha, endesha, akaniuliza yuko wapi? Yuko nyumbani. Nikasema hapana. Yule mzee alikuwa na biashara ya kuuza mitumba.
Yuko sokoni, twende mpaka sokoni. Tukaenda mpaka sokoni, gari likapaki mlangoni kwa duka lake, halafu tukateremka. Tunapoteremka, yule baba ananiona, ananiambia, mwinjilisti, karibu, umeniletea na mgeni. Na mimi nasema ndio, lakini moyoni sina amani. Ninasema sasa sijui kitu gani kinakwenda kufanyika, maana sielewi. Yule afisa usalama wa taifa akamsalimia. Alipomaliza kumsalimia akamuuliza, mzee wewe, akamuuliza unamfahamu huyu? Akasema ndio, huyu ni mpangaji wangu, ni mwinjilisti. Ni mwinjilisti ndio. Anasoma hasomi? Anasoma. Wewe ndiye umeandika barua hii. Nikaona mzee sasa amechanganyikiwa, anasema ndio, mimi ndio nimeandika, lakini afisa usalama alikuwa ameshatambua tayari ni afisa usalama, lakini afisa usalama isimpatie shida hii barua, niliandika tu ili kumweka sawa. Unaandikaje barua ya namna hii kumweka sawa mwanafunzi? Unamwekaje sawa mwanafunzi barua ya namna hii? Afisa usalama akamuuliza, unamdai kodi ya miezi mingapi? Akasema miezi mitatu. Na kila mwezi analipa shilingi ngapi? 5,000 5. Unajua 5,000 mwaka 1997 ilikuwa pesa nyingi mno. 1997 ndio niko form 2. Nina mke na watoto wangapi? Wanne, form 2. Akamwambia, unamdai miezi mingapi? Miezi mitatu. Elfu ngapi? 15,000. Afisa usalama akamwambia, kwa sababu tu ninakufahamu fahamu, wewe sio mtu wa shida sana, lakini saa hii ungekamatwa na kupelekwa ndani. Hii barua sio ya kumwandikia mwanafunzi. Sasa sikiliza, kuanzia leo huyu mwanafunzi usimdai chochote mpaka atakapomaliza shule. Jamani waimbaji, mnaona wivu tena jamani? Jamani, simseme amina sasa. Usimdai chochote. Niko form 2, ina maana mpaka nitakapomaliza ngapi? Form 4. Usimdai chochote. Kodi ya nyumba kuanzia leo mimi ndiye nitakayekuwa namlipia. Usicheze na Mungu. Akaingiza mkono kwenye shati, akachomoa 10,000 akampatia, akamwambia 5,000 zilizobaki za miezi mitatu ndio kuna mdai, mwinjilisti uje kesho jioni utachukua umpatie mzee huyu. Lakini sikia mzee, si kama umenielewa, nimekuambia kuanzia leo usimdai chochote huyu mwanafunzi mpaka asante, mpaka atakapomaliza shule. Amina. Wapendwa, niliondoka nikimshangilia Bwana. Halafu sikiliza habari njema. Akaniuliza, hujachelewa kweli? Akaangalia saa, hujachelewa kweli kuingia masomoni? Sio unaingia saa ngapi? Saa 8. Ngoja nikupeleke. Jamani, semeni amina. Nataka niwaambie, huyu Mungu huyu ukimjua vizuri na kutulia nyumbani mwake siku zote za maisha yako, huyu Mungu ni wa ajabu. Nikamwambia sasa, afisa usalama, sijajiandaa, hata daftari ziko nyumbani, ngoja nikupitishe nyumbani basi haraka, halafu muende. Nikapelekwa mpaka nyumbani. Akasema naomba nikapafahamu hapo unapoishi, wakati mwingine mimi mwenyewe nitamletea hela za pango. Haleluya. Wapendwa, nilikaa miaka yote mitatu bila kulipa kodi ya nyumba. Afisa usalama akawa analeta tu mahela, analeta mahela, analeta mahela, jamani, analeta mahela. Mungu ni wa ajabu. Lakini unajua ni nini? Yale mafungu yale, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Wataniona.
Lakini mtunga Zaburi pia anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Neno gani? Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari wapi? Hekaluni mwake. Wangapi jioni leo wanasema tutakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yetu? Nyosha mikono yako. Haleluya. Naomba nisimame. Mwenyekiti, samahani, naomba tuimbe wimbo namba 73.